Those people who have lived waiting for the Lord with the knowledge that Messiah is coming, working out their salvation, it will be the day of their deliverance.
Na kwa hao watu ambao wameishi wakimngojea Bwana na kufahamu kwamba Masihi waja, wakifanyia kazi wokovu wao, itakuwa siku ya ukombozi wao.
When you read the book of 1 Corinthians chapter number 15,
Ukisoma barua ya kwanza ya Korintho sura ya 15 kuanzia mstari wa 50, utapata kwamba Bwana yuasema
from verse number 50, you will find out the Lord is saying, your bodies will be changed from what is corruptible to what is incorruptible,
miili yenu itabadilishwa kwa kile ambacho kinafisadika hadi kwa kisichofisadika,
from what is perishable into imperishability,
kwa kile kinaharibika hadi kwa kisichoharibika,
that which can die to what shall not die.
kutoka kwa kile kinachokufa hadi kwa kisichokufa.
And the Bible continues to say, that is the day that we will laugh at death,
Na Biblia inaendelea kusema hiyo ndiyo siku ambayo tutachekelea mauti, pia kukutana na kifo, na tutauliza kifo,
also to confront death. And we will ask death, where is your sting?
iko wapi uchungu wako?
Where is the sting of death?
Iko wapi uchungu wa mauti?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Because we have overcome death, our bodies will be changed from mortal into immortality, that we may live forever with the Lord.
Kwa sababu tutakuwa tumeushinda mauti, miili yetu itakuwa imebadilishwa kutoka kwa kufa hadi kwa kutokufa, ili kwamba tuishi milele na Bwana.
So when you see the tree of the leaves of the tree of life, they are brought healing now to the nations of the earth.
Kwa hivyo mnapoona matawi ya mti wa uzima yameleta uponyaji sasa kwa mataifa ya ulimwengu, na tunaweza ona uponyaji wa kihalisia,
And we can see the physical healing. Then it should open your mind
basi inafaa kufungua mawazo yako na ujiulize,
and ask yourself, if a cripple can walk
ikiwa kiwete anaweza tembea
just with the mere, with just the mere of bringing the leaves of the tree of life here on this earth, just two,
na kwa kuleta tu matawi ya mti wa uzima hapa duniani, itatendeka nini
what will happen then when we enter into that city?
wakati tutaingia katika huo mji?
When a cripple is a cripple, that cripple is a captive
Wakati kiwete ni kiwete, huyo kiwete ameshikwa mateka ya katika uwete,
of the crippledness, because he cannot release himself
kwa sababu hawezi kujifungua kutoka katika hiyo hali ya uwete.
from that situation of crippledness. A blind person is a captive of blindness.
Mtu kipofu ametekwa mateka katika hiyo hali ya upofu.
No one can release that person from that situation of blindness.
Hakuna mtu anaweza mfungua huyo mtu katika hiyo hali ya upofu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
But now the one who has been from the Lord,
Lakini sasa yule ambaye ametoka kwa Bwana, ametumwa na Bwana mwenyewe,
he has been sent by God himself. He has come to bring freedom just by the mere of their decree.
amekuja kuleta uhuru kwa tangazo lao tu, viwete wanatembea.
Cripples are walking. Praise the name of the